Hujambo na karibu. Joyce Akinyi, mmoja wa wahusika wakuu katika biashara ya dawa za kulevya nchini Kenya, amehukumiwa kifungo cha miaka 25 gerezani na kutozwa faini ya milioni 9 baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha heroin yenye thamani ya milioni 5. Mwenza wake, raia wa Kongo Pauline Kalala, alipokea kifungo cha miaka 10 gerezani pamoja na faini sawa ya milioni 9. Hukumu hiyo ilitolewa na mahakama ya Jomo Kenyatta International Airport, JKIA, ikifunga kesi ambayo imevuta hisia za umma kwa muda mrefu. Akinyi, anayejulikana kwa maisha ya kifahari na mahusiano ya ndani ya mitandao ya uhalifu Nairobi, alikamatwa pamoja na Kalala mwaka wa 2019. Mahakama ilibaini kwamba Akinyi na washirika wake walikuwa wakiongoza mtandao wa kimataifa wa usafirishaji wa dawa za kulevya, wakitumia mbinu mbalimbali kuingiza na kusambaza dawa hizo nchini Kenya. Mahakama pia ilitoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa wa tatu, Peres Anyango, ambaye hakuwa mahakamani licha ya kupatikana na kesi ya kujibu mnamo Disemba mwaka 2023. Mamlaka zinashuku kuwa Anyango anaweza kuwa anajificha kwa kutumia majina bandia, kwani pasi nyingi za kusafiria zenye picha yake lakini majina tofauti zilipatikana. Kesi hii inadhihirisha dhamira ya mahakama ya Kenya katika kupambana na biashara ya dawa za kulevya na ni onyo kali kwa wale wanaojihusisha na shughuli hizo haramu. Adhabu kali za kifungo na faini zilizotolewa zinaonyesha uzito wa makosa hayo na nia ya kuvunja mitandao ya dawa za kulevya nchini Kenya. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.